Oi, ni aje ni aje, I hope you good ladies and gentlemen. Hii hapa ni EastAfricaTV on your screen right now. Tupo na Spack, mmoja wa wasanii wa Bongo Flava muda mrefu sana. I hope ulimisi kumuona, kumtazama au hata kumsikiliza kwenye ngoma mpya. Ndo tuko naye sasa hivi na ndo mtu pekee ambaye anachukua dakika kadhaa za kupiga naye story. Spack, ni aje?
Ah, barida mwanangu, mambo vipi?
Bana, shwari mzima?
Mzima.
Karibu tena mjengoni mzee.
Asante sana, asante, nashukuru.
Ukimya wako ulikuwa muda mrefu sana. Kwanza ukimya wako Spack umesababishwa na nini?
Nilitoka Tip Top, kama watu wanakumbuka nilikuwepo chini ya lebo ya Tip Top. Kwa hiyo nikajiengoa Tip Top binafsi tu, nikasema kwamba ngoja nijipe time kidogo ya kupumzisha akili, maana nilitoka katika ufanyaji mwingi wa kazi. Kwa hiyo ngoja kwanza nijipe time kidogo ili pindi nitakaporejea nirejee na vitu vingine tofauti. Yeah.
Kwa nini ulitoka Tip Top? Na kipindi hicho Tip Top, Tip Top kweli kweli ujue. Tip Top imekubali na watu.
Ya, ni kweli, ni kweli. Nilitoka sio kwa ubaya, isipokuwa tu niliona kwamba waliponisogeza inatosha, basi ngoja niendelee na mambo mengine. Yeah.
Kipindi kile ulikuwa mkubwa sana Spack. Yaani naona kama bado majibu yako hajajitosheleza. Mtu fafaduka zaidi yani. Kipindi kile ulikuwa mkubwa na Spack, uko level ya juu kabisa. Kipi ambacho kimekutoa Tip Top na watu walitegemea utaenda juu zaidi ya pale, afu wewe ndio umeamua kutoka? Maamuzi yapi ambayo ulichukua mpaka ukasema natoka Tip Top?
Ah, unajua ukubwa sio kwamba lazima uwepo katika unit fulani. Hapana, ukubwa huo ni automatically tu, labda pia na ufanyaji wa kazi zako, juhudi zako, waweza kuwa mkubwa pia. Kwa hiyo mi nilitoka pale, ni uamuzi tu ambao niliuchukua, nikaona kwamba kwa time hii ya nadhani niko sahihi, kwa hiyo ikabidi nitoke. Yeah.
Sehemu ulioenda ilikuwa ni sehemu sahihi, maana ulipoenda tukusikia tena uko wapi zaidi, tulikusikia tu, hatukuona tena kwenye game kufanya back to back, kushine kama ulivyoshine mwanzo.
Na ndio maana nakuambia kwamba baada ya kutoka Tip Top nilijipa time ya kupumzika. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimerudi.
Unajipa time ya kupumzika, usifanye kazi yoyote.
Pumzika kabisa kwenye biashara ya game ya Bongo Flava. Nilipumzika, sija release track ya aina yoyote, ikabidi nitulie.
Ulikuwa unafanya shughuli gani kipindi cha umepumzika?
Kuna mambo mengine yanaendelea tofauti na mziki. Ya, ili maisha yaendelee. Ya.
Biashara zinasemaje huko nje ya muziki?
Huko ni vizuri, maisha yanaendelea, familia inaenda, hakuna tatizo. Ya.
Spack, moja ya issue kubwa kwa wasanii ambao walihit zamani ni ugumu wao kurudi tena kwenye game, yani kuwa juu kama ilivyokuwa mwanzo. Nataka nisikie comment na kutoka kwako.
Biashara ya kuja juu inatokea tu automatically kwa sababu ile ni mipango tu. Ni mipango. Unaweza ukawa unategemea track ulioiachia, lakini wewe ambao umeitengeneza ndio ukawa unaitegemea hivyo, lakini raia uliowakusudia wakawa hawajaipokea hivyo. Kwa hiyo kuja kwenye game hakumaanishi kwamba uko unafanya kazi nzuri au mbaya, huwa inatokea automatically. Yeah.
Hii changamoto nahisi inasababishwa na nini kwa baadhi ya wasanii wa zamani kupata wakati mgumu sana kurudi kama walivyokuwa mwanzo?
Ni kupesti. Ya kuweza kupesti huku katika hao Bongo Flava wa sasa na kufanya wao. Ya, isipokuwa uhalisia wa mtu unatakiwa ubaki pale pale. Usipende kuyumbishwa na mtu. Ya.
Mimi nilisikia story nyingi nyingi, moja sio ni mbili. Moja ile kutoka Tip Top inasemekana ulitapeliwa pesa ikakupa stress, ndio maana ukaamua upumzike usiache kazi. Hem, tuzungumzie hili swala, kuna ukweli gani hapa?
Hapana, mimi hilo sikulijua. Isipokuwa unajua kwa yani kuna maneno mengi, mambo ni mengi yanakuwa na mambo yanakuwa ni mengi yanakuwa yanaendelea, lakini binafsi mimi sijawahi kuweka kitu katika roho. Sijawahi kuweka kitu katika roho. Kwa hiyo mimi binafsi niliamua nitoke. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine behind sikuvijua.
Lakini story ya kutapeliwa, kuwa na stress ushazisikia?
Napata maneno hayo nakuwa nasikia, lakini binafsi sijamuona wa kumhukumu. Yeah.
Okay, niambie nje ya Tip Top kwa kipindi kile source ilikuwa nini mpaka unatoka?
Unajua hata wewe ukiweza ukaona kwamba ni time ya kuweza unajiamini unachokifanya, ya unaamini hata ukitoka hapo kuelekea sehemu nyingine huwezi kuteleza, unaweza ukafanya. Kwa hiyo dhumuni langu lilikuwa ni hilo. Yeah.
Wasanii wa sasa unawafuatilia, lakini unavutiwa na kitu gani zaidi kutoka kwao?
Sana. Napenda mziki wao wanaofanya. Yeah.
Kama nani unavutiwa naye zaidi?
Ni wengi sana. Siwezi kumention kwa sababu ni wengi, ni wengi. Yaani mimi wajue tu kwamba mimi ni shabiki wao. Lakini kumtaja mtu ni vigumu kwa sababu nitawataja wachache, wengi nitawaacha. Kwa hiyo nitakuwa nafanya fitna, ila wote wanaofanya mziki mzuri waamini niko nao.
Yeah.
Ina maana ile ngoma yako na Tunda ilikupa maisha kiasi kile mpaka ukaamua kuacha kustop muziki? Ile ngoma yako na Tunda ilifanya vizuri sana.
Issue sio maisha na issue sio kwamba labda ilituingizia pesa ndo nikasema kwamba ni stop. Hapana, sometimes unakuta kichwa kimetosha na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo ukiwa kama binadamu wa kawaida lazima ujipe break. Lazima ujipe break ili kuweza kusucceed hapo baadaye utakaporejea. Kwa hiyo niliamua ngoja nijipe break kwa sababu sina management ambayo nafanya nao kazi, nafanya mwenyewe. Kwa hiyo ni time nzuri ya mimi pia kuweza kujihandle mimi kama mimi. Yeah.
Lakini ilikupa mafanikio gani ile ngoma?
Namshukuru Mwenyezi Mungu najulikana. Yeah.
Faida ambayo ulioipata.
Ya, hiyo ni kubwa sana. Nadhani ukiweza kuiangalia kwa mapana ni kubwa sana. Mengine yapo, ushanifahamu, mengine yapo. Yeah.
Yapo yalizungumzwa mengi bwana Spack, ila ile la mwisho tugongelee msumari wa mwisho kabisa. Ndani si comment kutoka kwa wewe mwenyewe. Bana, ilisemekana kwamba Spack amerogwa, ndio maana ametulia sasa hivi, amepigwa kitu kizito.
Sijui mimi. Ya, kwa sababu wanaoongea si binadamu. Ya, unajua binadamu wa kawaida hanaga nguvu ya kuweza kustopisha yanayoendelea kwamba nisisemwe. Ushanifahamu, mimi ni binadamu wa kawaida. Ya, kwa hiyo kama mtu anaweza akasema Spack sijui karogwa, is up to yeye. Ya, lakini all I know, najijua kwamba nipo na plan zangu ni kwamba zilikuwa ni miezi hii ya kuweza kurejea. Kwa hiyo nimerudi kazini, lakini hayo mengine yanayoendelea si ya juu.
Niambie kwa mara ya kwanza usikia story kwamba umerogwa, afu kumbe upo tu umetulia unaosoma mchezo nje ya game.
Nacheka tu. Nafurahi. Mimi si mtu wa kukasirika, nafurahi. Haki ya Mungu. Mimi ni mtu wa kufurahi sana, useme baya, useme zuri. Yani as long as haliwezi kunidhuru, utajua mwenyewe.
Lakini unaamini katika imani kama hizo?
Sijawahi. Siamini.
Kwenye hata issue za kisanaa pia.
Siamini.
Upande wa familia ilichukuliaje taarifa kama hizo zinakuja kwako? Unajua uko unategemewa, unaangaliwa mtaani, ukipita tunakuona, story kama zile zilikuwa zinakuja mtaani, ulikuwa unachukuliaje familia na ndugu?
Mamangu anakuwa ananiambia kwamba anasikia hiki, anasikia hiki, namwambia mama tulia. Tulia, kuwa na amani, mimi niko sawa. Sina tatizo. Ya.
Ila nimetulia.
Mimi nimetulia, niko sawa na plan zangu, kwa hiyo tulia. Ya, hayo unayoyasikia sikuumize kichwa. Ya.
So 2021 watu watarajia nini zaidi kutoka kwa Spack?
Hii ni back to back rasmi, haiko sawa, ndio hiyo, iko audio pamoja na video, iko YouTube pale kwa Spack. Ya, nimeamua kabisa kwamba ni time sahihi ya mimi kurudi. Kwa hiyo haiko sawa, track yangu mpya ndio inaitwa hivyo, haiko sawa. Baada ya hii kuna track nyingine inakuja. Ya, hatuwezi kupoa.
Share na mashabiki zako cha mwisho ambacho sijakuuliza na pia ungetamani mashabiki zako na wapenzi wa kazi zako wakijue kuhusiana na wewe.
Okay, hususan kwenye mitandao ya kijamii nilikuwa nimestop kila sehemu. Ya, niliblock kila sehemu, yani nikawa sipatikani hadi namba ya simu nikachange, kwa sababu niliamua kwamba ngoja nitulie. Ukiwa umeamua kwamba ngoja utulie, usipende kuingiza mambo mengine. Kwa hiyo niliweza kufanya vile ili nisiulizwe kwamba track mpya vipi, unakuja lini. Ile hali ingeweza kunifanya nikakurupuka. Ushanifahamu? Kwa hiyo nikaweza kuvunja kila sehemu. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi Instagram Spack TZ, ya, kule YouTube ni Spack S P A C K. Napatikana kule Facebook Spack Classic. Namba za simu zipo kama kawaida. Tunaendelea kubadilishana mawazo. Nimerudi mjini.
Bana, hope umeenjoy kumtazama na kumsikiliza Spack. Kama ulikuwa na maswali yoyote au ungependa lingine tumuulize, unaweza kuachia comment yako kupitia hapo chini kwenye YouTube ya EastAfricaTV.